Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games, ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani unaweza kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi, au vipi?
Yeah.
Ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibar. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya Popa tunayo atashika. Shika teacher. Mimi na teacher tutambulishe jezi yetu. Tunaanza sisi wageni.
Ndio washindi mabingwa.
Ndio mabingwa. Alafu wewe utafuata baadaye, au vipi? Naam. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samatta, Alikiba Samatta katika hizi pattern zake za ndani. Lakini vile vile kuna miaka 60 ndio indication yenyewe hiyo ambayo nimekuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali, Rais Mwinyi na Mama yetu Samia. Tungependa pia wawepo hiyo siku ya siku. Umeelewa? Kwa sababu hili jambo tunawaalika watu wa serikalini, wanakaribishwa. Ticha hii inatosha. Sasa ningependa nimwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao na yeye, ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kilikuwa.
Haya, hii jezi ya nchi hii rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi, kwa sababu umeona hii
Uchumi wa bluu. Tunakwenda kwa vitendo Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunajua mambo ya uchumi wa bluu.
umeona. Sasa hujikeri hii rangi kokote ipo katika nchi inapepea, yeye mwenyewe anaipenda Kiba, inabidi hii rangi nadhani umeona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka, nadhani kama mnavyoyaona au Makame na sio maskhara kabisa, tumeona eh?
Makame kutokea
Kiba, umeiona jezi eh?
Yes.
Na ile jina umeliona vizuri?
Unataka nishike?
Unataka haya, nyanyuka basi ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ni kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi eh?
Mikwala. Mpiga mikwala, lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli eh?
Naona rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli eh?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yaani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, hamtotuangusha.
Asante.
Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea shehe na mikwala yako.
Asante. Nimemaliza mimi bwana. Nitakuonyesha tu jina ili watu walitambue vizuri hapa.
Yes.
Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa, naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today, kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole, una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichomi utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Faisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari, tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha uwezi, umebakisha timu zinazoanguka, zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao, utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka, ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi, uandike, piga hapa, acha nyuta, huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamueleza, unamdirect mtu hapa. Wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au
Na kocha huyu hapa, maana najua na uhakika anachokifanya, ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeuona Uwanja wa Amani juu ukiwa kwenye jukwaa, yeye ameshaishika picha na ijua inafanya nini. Tukutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar, twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu. Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza. Twendeni tukafanya hili kwa pamoja, tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu, tupokeeni. Thank you.
Kwanza itakuwa mechi nzuri, moja. Mbili, itakuwa na ushindani. Tatu, itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa sapoti yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama timu, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo, charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu. Ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunavyotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team Samakiba hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono. Kocha, hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
tunategemea.
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi Team Samakiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 mjishikilie. Mkija vibaya bila gadi tunagawa wastani kwa idadi, maji mtatafuniwa. Tuombeane uzima. Mimi ya kwangu ni hayo, asanteni.